Kongo tayari amekwisha wasili Bongo Tanzania kwa ajili ya masuala mazima ya kumtumikia Mungu. Hapa ameongozana na Muna Love, mtumishi wa Mungu, pia na watu wengine tofauti.
Okay, we are very glad to be here. So,
Yeah, je suis très content de venir ici, d'arriver ici. J'ai beaucoup entendu parler du Tanzanie,
I'm very glad to be here. I've heard about Tanzania, but this is my very first time.
surtout au travers de mon ami Muna. Elle m'a tellement parlé du Tanzanie.
Especially through Muna, she told me about Tanzania, but I've been here to experience in life.
Alors, je suis excité de découvrir la ville, de découvrir la population. Je pense que nous passerons de bons moments ici.
By the way, mtumishi wa Mungu Michel Bakenda anazungumza Kifaransa, hivyo yuko na mtu ambaye anamtafsiria ili aweze kuelewa ili tuende sawa. Kipi hasa ambacho kimemleta hapa?
Okay, donc, so you want us to sing in, you want us to sing in, I mean in Swahili.
Yeah, au fait, nous sommes venus dans le cadre du sortie officielle d'un livre du pasteur Joël. Et donc voilà, c'est la raison de notre venue ici. Ça sera pour ce dimanche. Et nous appelons toute la population de Tanzanie pour pouvoir être là. Et Dieu nous fera beaucoup de bien. Voilà.
Came here for the presentation of the book of Pastor Joel, and we'll be very glad to host many people onto this program, and we hope that God will bless us through this.
Ameongozana na wageni tofauti tofauti akiwemo mtumishi Muna Love. Naomba nizungumze na mtumishi wa Mungu Muna Love mawili matatu ili tuweze kufahamu zaidi. Vipi mtumishi?
Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Kwanza nafurahi sana kwa ujio wa Michael Bakenda na pia nashukuru uongozi mzima wa kanisa la CCC Upanga pamoja na Pastor Joel kwa maandalizi ya kumleta mtumishi wa Mungu wa Michael Bakenda Tanzania. Na kuna vitu vizuri tu ambavyo vitakuwepo. Kuna watumishi wengi watakuwa pamoja pia. Da Miriam watakuwa hapo, mme wake Ambwene na watumishi wengine wengi tu. Michael amekuja kwa ajili ya, nadhani mnaelewa, kwa ajili ya kumtukuza Mungu na sebene, mnaelewa vitu vyangu. Kwa hiyo wale watu walikuwa wanajua kwa Mungu hapana moto, yaani mimi nataka ni waone ule moto wa Mungu ambao Michael aliyoko nao, na sio kwamba yani ukiacha tu masebene kuna praise, kuna kila kitu yani, na uwepo wote wa Mungu utakuwa pale na kutakuwa kuna vitu vingi, yani mtu anayekuja pale ataondoka akiwa amepona moyo, amefunguliwa na vitu vingi vitakuwa pale, kwa sababu siwezi kuongea mengi, nadhani matukio yapo tarehe 21 Jumapili, yani watu wasiache kufika tarehe 21 CCC Upanga, wafike waone kwamba Mungu yupo na anafanya kazi kwa wakati sahihi.
Of course kwa wale ambao walikuwa wanaona Instagram hiyo tarehe 21 wataona live yani.
Yeah, mtaona live, nitacheza kwa sababu mimi huwa nawaambia kila siku siwezi kujizuia kwa Mungu. Nitacheza, mtamchezea Mungu kwa kumshangilia na nitatoa ushuhuda wangu mwingi ambao pia ulitokea kwa muda mchache tu katika maandalizi ya hili tukio.
Wito wako kwa watu mbalimbali ambao wanakutazama?
Wito wangu ni kwamba usijali, wote ni watoto wa Mungu. Haijalishi kwamba wewe uko dini gani, uko wapi, uko wapi. Njoo tarehe 21 CCC Upanga uone nguvu ya Mungu kwa kila mtu ambaye anamhitaji Mungu. Yeyote anayemhitaji afike pale, haijalishi dini, haijalishi kabila, kwa sababu kuna watumishi, kila mtumishi Mungu amempaka mafuta yake, ataachia pale vitu vyake. Kwa hiyo tutaondoka pale tukiwa tuna mavaibu yaliyoenda shule. Yani yale ya nadhani mnaona wenyewe, mnaweza mkamuulizia mengine zaidi akaelezea Miriam, kwa sababu na yeye atakuwa pale.
Basi nimalizane nawe kwanza. Nafikiri wewe ndio mwenyeji wake hasa hapa. Tutegemee labda kutakuwa kuna collab yote pengine na msanii wa gospel kutoka hapa Tanzania, kwa sababu pia hapa tuna wasanii wengi sana, pengine itasaidia pia kutangaza lugha ya Kiswahili nje, lakini pia kuendeleza kutukuza neno la Mungu.
Ya, kuna collab zipo kwa sababu kuna watu tayari washanitafuta kwa ajili ya Michael. Kwa hiyo sihitaji sana kuziongelea kwa sababu Michael bado yupo. Kwa hiyo kuna wale ambao wanaohitaji wanaweza wakanicheki, na wale tayari walionicheki tayari wapo wasanii wakubwa ambao msanii mmoja mkubwa pia anafanya naye collab kabla hajaondoka.
Sister Miriam, eh?
Yeah.
Okay, lolote ambalo unaweza ukashare na wanaokutazama.
Kama tunavyoweza kusema tu ni kwamba karibuni sana siku ya Jumapili kuanzia mida ya saa 8. Kama ambavyo mnaona Michael tayari yuko hapa kwa ajili ya kumtukuza Mungu, kwa ajili ya kumsifu Mungu pale CCC Upanga. Na mambo mengi sana yatakuwepo. Michael atakuwa hapa kwa muda wa siku kadhaa. Kwa hiyo kama ni kazi ama na vitu vingine vingi tu vitafanyika, lakini kwa wale ambao mnamtarajia Mungu, ninaamini ya kwamba kipo kitu kikubwa sana Mungu ataenda kufanya tarehe 21 pale CCC Upanga. Yeah.
Bana, don't miss tarehe 21 CCC Upanga litakwenda kufanyika jambo kubwa kabisa, hivyo sipendi uweze kukosa hilo swala kabisa. Yeah, by the way, ticket.
Ticket zitakuwa na mtu atakayekuja pale hataondoka hivi hivi. Atalipia tiketi yake na atabarikiwa na kitabu ambacho licha atakuwa mambo mengi hajayapata labda kwa siku hiyo, kile kitabu pia kitamsaidia huko ambapo atakapokuwa na Mungu atashughulika naye, kwa sababu atakuwa na imani hiyo ambayo atakayokuwa ametoka nayo hapo. Kwa hiyo tiketi zitapatikana kwenye thamani kwenye ticket CCC Upanga hapo hapo, ambao Alua Mall, alafu City Mall pale dukani kwangu, na nadhani hizo, lakini pia kama ambao watashindwa watafika wakaja pale pale, tiketi ziko pale siku hiyo.
Wanaweza wakaja pale.
Kwa hiyo ila tu ni kuwahi mapema. Jamani, sebene naomba mje tulicheze.
Of course bana, kutoka Kongo mpaka Tanzania ni kilomita nyingi sana zimesoma. Tuache kupumzike kwa ajili ya tarehe 21 kukutana kwa ajili ya kuweza
Karibu, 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 karibu.
Asante.
Tamani na unasalimia Michael Bakenda. Nataka nimsalimie kwa Kifaransa. Bonjour Mike, et sois le bienvenu à Dar es Salaam, Tanzanie.
Bonjour. Merci.
Que Dieu, Mungu akutangulie kwa kila kitu utafanya ili roho ya watu ikombolewe na wamjue Kristo. Tamasha hii ni ya watu wengi kuokoka. Basi asanteni, karibu Tanzania, Dar es Salaam. Amina, asanteni.